Vipi?
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nimefurahi kwanza Jeni kukuona. Kwanza umekamilika, una cheti cha hisabati.
Asante sana.
Naam.
Bwana, shughuli ya wananchi, wewe mwana Msimbazi umetua pamoja kushuhudia show.
Nimekuja kushuhudia burudani, ukiachana na burudani ambayo itakuwa imetangulia, burudani ya pili ambayo ni burudani ya soka, hasa kwa sisi wapenda mpira. Nimekuja kuangalia kikosi, pengine nadhani tamasha letu la Simba limeisha, tuje tuangalie Yanga ni namna gani msimu huu imeenda kuimarika kwenye kikosi chake, ili kusudi tuangalie namna gani tarehe 16 tunavyokuja kukabiliana nao. Kwa hiyo pia nimekuja kujiandaa kisaikolojia.
Ah, umekuja kujiandaa kisaikolojia kwamba lolote inaweza kutokea.
Pia kujiandaa Lote inaweza kutokea, lakini kama ndo hii Yanga ambayo imecheza dhidi ya Lion Sport, naona ni Yanga ya kawaida sana. Pia hata Simba sisi tumecheza, nadhani tumeficha silaha zetu, kwa sababu siamini kama kocha wetu Fadlu hana first 11. Japokuwa tuliona pale timu zilicheza, wachezaji baadhi walionyesha viwango vyao, japokuwa walikuwa wanahitaji muda sana, pengine tuwaone kwa muda mrefu, lakini mimi na imani kilichotokea Simba Day, Fadlu alikuwa anaficha silaha zake. Nadhani tarehe 16 ndio tutaenda kuona. Nadhani kile kiwango ambacho tumecheza siku ya Simba Day tutaenda kucheza mara 10 ili kusudi tuweze kuwafunga Yanga.
Ah, kwa hiyo kile kiwango bado hakikuridhisha.
Kiwango ambacho tumecheza Simba Day, ili kusudi umfunge Yanga lazima uwe na kiwango kama kile mara 10 ndio uweze kwenda kumfunga Yanga, kwa sababu ukiangalia performance aliyomaliza nayo msimu jana, lakini msimu huu ambapo tunaongea timu zote ni mpya. Simba ni timu mpya, karibia wachezaji wapya wengi kwenye kikosi. Pia Yanga imetoa wachezaji wawili, lakini unaona maingizo yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu na kikosi changu na imani itakuwa ni aibu sana Jeni, zaidi ya miaka 4 tunakosa dawa ya kumfunga Yanga. Zaidi ya miaka 4 yani tunaonekana tumefeli kwenye madirisha yote. Sasa ina maana madirisha yote manne tunaonekana kufeli. Dirisha hili sisi tuna imani nalo sana kwa sababu timu tumempa kocha. Asilimia 89 ya kikosi cha msimu huu Simba kocha ndo amekisajili yeye. Kwa hiyo nadhani lawama nyingi zitakuwa kwamba kocha mahitaji yote aliyokuwa anataka amepata. Tofauti na msimu jana, kocha alikuta wachezaji lundo, akawa anawatumia wachezaji. Pamoja na wachezaji kuwakuta, alifanya vizuri Jeni. Tulicheza hatua ya shirikisho fainali, pia kwenye ligi tulicheza fainali na Yanga. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kocha alikuta wachezaji wageni na akaenda kuwatumia wakaingia kwenye mfumo wake. Wachezaji hawa msimu huu kocha yeye anawataka kutokana na mfumo wanaocheza. Kwa hiyo mimi nadhani yajayo yanafurahisha kwa Simba Sport Club, japokuwa mashabiki wengi wanaonekana kutokana na performance ile wanalalamika. Shida ni kwamba watu wachache tumeumbwa na busara, lawama wanazo wengi, ndio kinachowasumbua mashabiki.
Wanalalamika, wanasemaje ukiwasikiliza?
Wanalalamika mpira nadhani ambao kikosi kimeenda kucheza. Mimi nadhani Fadlu amecheza vile kutokana na game plan ambayo ataiendea dhidi ya tarehe 16 dhidi ya kwenda kucheza na Yanga. Unapocheza na Yanga inatakiwa uimarike, kwa sababu moja kwa moja unapomwendea Yanga timu imesha kufunga mara 4 mfululizo. Kwa hiyo unavyoenda lazima uwe na tahadhari kubwa sana. Nadhani ndio Fadlu alichoenda kucheza siku ya Simba Day, alienda akaona kwamba Simba watambue wanajeshi wao ambao msimu huu wanaenda kupambania kwenye vita, lakini kuhusu swala la uchezaji tarehe 16 ndio tunaenda kuanza. Kwa hiyo Yanga wasimalize sana maneno. Hichi ni kikosi kipya cha msimu huu. Kocha ameshakaa na timu zaidi ya mwezi mmoja, kwa hiyo ana first 11 yake. Hiyo ilikuwa ni danganya toto.
Yanga anasema kwamba shughuli yenu wala haikufana wala nini, leo shughuli ndio mtaiona, wanawafundisha leo sherehe zinavyokuwa.
Kwanza ngoja niwapongeze kwa sababu sio kawaida ya Yanga kwenye ununuaji wa tiketi. Nadhani japokuwa sold out yao imechelewa, lakini tiketi zinaonekana kwenye mfumo zimekwisha. Kwa hiyo hilo nawapongeza Yanga. Kwenye mambo ya supu utakuta watu 60,000 kununua tiketi, watu 1000, watu 2000. Sijui wana shida gani. Dada Jeni, mashabiki wa Simba ni mashabiki wa fahari sana kwa Tanzania hii. Simba ambao wanaujaza uwanja siku 3 au 2 kabla ya tamasha, ndio mashabiki ambao wamekosa ligi misimu minne, hawana taji lolote, lakini wamevunja rekodi ya dola namna ya ununuaji wa jezi. Sijui Yanga kwa nini. Kwenye mkutano pale tumeona mataji, meza imependeza, wana kila aina ya mataji ambao Yanga wamewapatia. Sijui kwa nini wanakuwa nyuma kwenda kuisupport timu yao. Sijui wamenuna labda kwa sababu ya zile milioni 100, lakini mimi kwa upande wangu Simba Day tulishamaliza kila kitu. Simba Day ilikuwa tamasha la mpira, nadhani kila kitu tumemaliza. Watakachokifanya Yanga leo wanarudia na kukopi kile ambacho sisi tulifanya Simba Day.
Wanakopi ninyi na wao wanasema ninyi ndio mnawakopi eti.
Kwa sababu sisi tumeanza, ngoja tuone, tusiongee maneno sana tukamaliza. Ulimi ni kiungo dhaifu, kesho ndakuja kuyakataa maneno yangu. Ngoja tulione tamasha lao, kama kuna kitu wamefanya vizuri tutawapa hongera. Mashabiki wa mpira, sisi watu wengi hatujaumbwa sana na unafiki. Kama mtu amefanya kitu kizuri anahitaji kupewa sifa, tunampa sifa kama Jeni ambavyo tunakupa sifa kitu ambacho umekifanya.
Asante sana. Nataka nifahamu kwa namna ambavyo unaifahamu Yanga, kuifuatilia lakini pia kuiangalia Bandari kutoka kule Kenya, unahisi itakuwa ni mbunge ya namna gani ya kirafiki hiyo?
Itakuwa ni mechi nzuri sana kwa sababu tumewaona Yanga msimu haujaanza lakini tayari wana kombe, kwa sababu moja kwa moja walitoka walienda kule kwenye tamasha la Lion Sport, ndio tuliona baadhi ya wale wachezaji walau wageni kwa uchache, lakini nadhani itakuwa ni mechi nzuri sana.
Pia ukiangalia timu zetu za Tanzania zimeenda sana Kenya kwa sababu ya mdomo. Wakenya wana mdomo mno. Kwa hiyo si Wakenya wote tunataka tuwapige. Ndio maana sisi tulianza na Gor Mahia tumewakandamiza. Na hawa pia nadhani leo Bandari, sidhani pengine labda kwa sababu sijaona muda mrefu Bandari, lakini kama ni timu ambayo imeimarika inaweza ikampa Yanga mshindani sahihi, lakini mimi kwa upande wangu nadhani Yanga anaenda kushinda kwenye mechi ya leo. Japokuwa mimi sitamani kabisa kwenye mechi yoyote Yanga aende kushinda, lakini kwa sababu ni Wakenya naomba tu wapigwe kama ambavyo sisi tulianza kuwapiga Gor Mahia.
Bwana, mchezaji gani wa Yanga ambaye wewe usajili wake umeona akasema wewe si mtu wa boli kidogo kwa kutikisa, japokuwa wewe mwana Simba?
Kuna yule anaitwa Dumbia, nilimuona KMC kwa mbali, mtu fundi yule Pacome, kama atakuwa vizuri. Unajua shida kubwa Dajeni, sajili zinabadilika. Unaweza kukuta Dumbia ligi aliyotoka kidogo aliwahi kuingia kwenye mfumo na akacheza vizuri, ligi ikamkubali, kama ambavyo tumemwona Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua alivyokuja hakuimbwa sana, alikuja na majeraha majeraha. Alivyokuja kiwasha saizi kila mchezaji mshabiki wa Yanga jina la Pacome Zouzoua liko mdomoni. Dumbia kwa jinsi nilivyomuona na kufuatilia, yule ni mtu Pacome anaweza kaingia hata mara tatu. Kama atakuja vizuri na akaenda win-win situation ikaja mapema kwa upande wake, yule Dumbia yule ni hatari kuliko hata Pacome Zouzoua.
Na kwa upande wako Simba, mchezaji ambaye amesajiliwa ukasema hapa sasa wana Simba furaha ipo.
Nabi Kamara bwana wewe, yule ni kiungo fundi. Kwanza akai na mpira, anapiga kushoto afu anaangalia huko. Yule ndio kiungo akai na mpira, anaacha mpira utembee kwa ajili ya faida ya timu. Kitu kingine ambacho nimefurahia sana nilipokuwa uwanjani juzi, nilikuwa nataka niangalie pengo la Mohamed Hussein. Nani wa kuliziba? Dada Jeni, tumepata mtu sahihi. Yule mtoto Mtanzania eh?
Nani yule?
Mligo. Yule mtu bwana, yule.
Aliziba pengo la Shabalala
Yaani mimi issue yangu kwa upande wa beki namba 3, kwa sababu zaidi ya misimu 10 tulikuwa na Mohamed Hussein. Sikuzani kama tunaweza kwa haraka haraka ambapo Mohamed Hussein ameondoka tutapata mlisi sahihi, lakini yule dogo Mlingo yule ni mtu kweli kweli. Yaani ni mtu kweli kweli. Mimi kwa upande wangu siku ya Simba Day niliondoka na majina ya wachezaji watatu.
ambao
Beki Dalok, japokuwa akupata zile harassing sana wakati anaenda kushambuliwa, lakini kuna one against one moja alienda akafanya tackling, nikaona ni beki mzuri. Na pia kwenye namna ya ushambuliaji anashambulia vizuri sana yeye kama beki, namna ya kuipandisha timu. Mlingo niliondoka naye, nikaondoka na Nabi Kamara Dajeni. Ndio kwa upande wangu mimi ndio wachezaji ambao niliona moja kwa moja wamecheza kwa asilimia 60.
sawa. Mimi nakutakia burudani njema mwana soka.
Nashukuru sana.